MCA wa siku ya leo. Napenda nichukue muda mfupi huu kwanza nimshukuru Allah ambaye ndiye ametukusanya katika tawanda hili kwa furaha ambazo zimetupa shida, lakini baadaye Mungu ametufariji. Kwa hivyo shukrani zangu za dhati zirudi kwa Allah. Vile vile napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Governor Salim Mvurya kwa sababu ukweli hukulala na hatukulala ukiandamana na Mama Achani. Pongezi sana mpaka dakika ya mwisho, wakati nikiwaambia kuna masanduku yameletwa huko na gari ya yellow, lakini mkafanya kazi mpaka kazi ikafanyika. Vile vile napenda nichukue nafasi hii nimuulize Mheshimiwa Vice President wa nchi ya Kenya ya kwamba licha ya kwamba una wasimamia sisi mahasla, lakini bado uko na deni letu. Sisi tuko pamoja na wewe kwa juhudi ambazo zimepitishwa na jamaa yetu, ndugu yetu Bwana Mvurya, vile vile na ndugu yangu Bwana Mwashetani. Mungu awabariki na tutavuka kule ambako tunaendelea, tutaenda pamoja. Hata hivyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikitoka hapa bila ya kuwa nitasema mawili matatu hasa ya kuhusu wewe kama kiongozi wetu wa Jamhuri ya Kenya, nitakuwa nimefanya dhambi kubwa kwa watu wa Ukunda. Watu wa Ukunda, kama mnavyojua kwamba Ukunda internationally ni nchi ya amani. Ukiona mtu tu analeta vurugu, jua usiye mtu wa Ukunda. Karibuni mjisikie mko nyumbani. 3 seconds please. Mheshimiwa Vice President, kama unavyojua sehemu hii yetu, hii sehemu watu wengine wanalewa vyeo. Akilewa vyeo anasema Wadigo hawakusoma. These people are dreaming. Wadigo wako wa kutosha ambao wamesoma. Lakini tatizo, Mheshimiwa Vice President, ninakuomba kwa heshima na taadhima, mara yangu ya mwisho kukutana nawe ni pale ulipokuja kufungua Mkwakwani Primary School. Pongezi Mheshimiwa Vice President. Naipongeza serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja nawe kwa kutumia almost 70 million kwa kujenga the modern school pale Mkwakwani Primary School. Na ndicho kituo ambacho kilimpatia Feisal kura nyingi, over 3000 if I'm not wrong. Walakin Mheshimiwa Vice President, kilio cha watu wa Kwale, kilio cha watu wa Msambweni, kilio hichi napenda ukikaa na President wa Jamhuri ya Kenya umweleze tatizo ni nini kwa watu wa Kwale, tatizo kosa ni nini kwa watu wa Pwani. Dunia hii dunia inatushangaza. Ngoje ngoje kidogo tu. Iko na mabalozi karibu 400, karibu mabalozi wengi, lakini imagine katika Kwale district huwezi kupata balozi hata mmoja. Tumefanya nini? Tumekosa nini? Na wasomi wako, na kuomba unapokaa na Mheshimiwa Kenyatta umwambie tunaona, macho yanaona, mnatusahau. Government parastatal karibu 200, hakuna hata kijana mmoja kutoka Kwale wala kutoka. Tunakupongeza, una kijana wetu, una mzee wetu, mimi mtoto wangu unaye Bwana Mwasera, lakini hatoshi, tunataka Mwasera 1, Mwasera 2, Mwasera 3. Mmetusahau watu wa Pwani, mmetusahau watu wa Kwale na hizi government post kabisa kabisa. Finally, ninakuomba kwa heshima Mheshimiwa Vice President, najua unaweza. Najua unaweza. Wakati ulipokuja kufungua shule Mkwakwani, nilikujulisha ya kwamba ardhi ambayo inaanguka ndege si ardhi ya shirika la KAA. Nilikujulisha ya kwamba uwanja wa ndege wa Ukunda ni vile sisi tunapenda investment. Ardhi ile ilikuwa ni ardhi ya watu wa Mkwakwani ya malisho. Swala la investment lilipokuja tulikubali, but without compensation. Wenzetu kule Kenya wanalipwa malipo ya zile ardhi zao kwa masuala kama ya uwanja wa ndege. Ni ombi langu, tumeandika mabarua yetu, Wakati waziri wa transport alikuwa Mheshimiwa Kamau, na akatuambia tumjulishe commissioner wa Land Commission Bwana Swazuri, na tukaandika barua zetu kule. Barua tuko nayo kutoka kwa Land Commission inatuambia to identify wale wenyewe. Tumefanya hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kuomba kwa sababu wazungumzaji ni wengi niondoke, tafadhali liangalie swala hili la ndugu zetu wa Mkwakwani tuweze kulipwa. Poleni kama nimewakwasi, lakini ni wa watu wote huyo, na tunakuomba viongozi wa national mkija, kuweni na time na watu wa Kwale, msiwe na program nyingi watunyima raha. Thank you.
Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Gavana wa Kwale, viongozi wetu, mabibi na mabwana, mjambo. Msambweni hoye! Hustlers hoye! Asanteni sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi naitwa Maone Juma. Mimi ni kiongozi wa watu wa Kinondo na yangu atakuwa mafupi Mheshimiwa. Mheshimiwa, tunakutambua kwa juhudi zako za maendeleo. Wewe umekuwa muhisani wetu. Tuko hapa leo, wewe ndio umeleta university ya pekee Kwale County Mheshimiwa Ruto, na iko hapa juu Mabokoni. Mheshimiwa Ruto, ni wewe tulifungua nawe barabara pale Msambweni Milalani kwenda Mivumoni. Tunashukuru na tunaona juhudi zako. Barabara ya Shimoni, barabara ya Lungalunga na maendeleo mengi mengine ikiwemo shule ya Mkwakwani. Mheshimiwa Ruto, tunakupenda, tunashukuru kwa juhudi zako ya kwamba wewe unapenda Wakwale. Na kwa sababu umeshika mkono mbunge wetu wa Msambweni Mheshimiwa Feisal, tunakuhakikishia kama watu wa Msambweni, kama watu wa Kwale, sisi tutakuwa na wewe pamoja bega kwa bega 2022, tunyoroshe wale wote ambao watakuwa wanakupinga Mheshimiwa Ruto. Kwa sababu ushindi huu wa Msambweni umetupatia sifa, umetupatia mwelekeo, kwa sababu hatukushinda Boga peke yake Mheshimiwa Ruto, lakini tumeshinda Boga, tukashinda yule gavana wa kuleta madisko wa Mombasa, tukamshinda yule anamuita baba, na tukashinda wale wengine ambao wanajifanya wao ni ODM. Kwa hiyo baba Mheshimiwa Ruto, 2022 tutahakikisha hata wakiungana sisi tutawashinda, wewe ndio utakuwa presidenti wetu. Kwa hiyo mengi, asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Thank you very much.
Msambweni hoye! Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa heshima na taadhima, ukiongozwa na Super Governor wa kaunti hii ya Kwale, gavana wetu Salim Mvurya, wabunge ambao umefuatana nao na maseneta, itifaki yote kutambuliwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mimi kwa majina ni Ali Abdalla Mondo na mimi ndiyo mwenyeji katika wodi hii ya Ukunda. Langu ni moja tu, nataka kumkumbusha naibu wa rais na kumfahamisha kwamba safari yake kwenda State House ni rahisi sana kushinda safari ya kwenda Kanaani, kwa sababu basi la Kanaani limesimama na dereva ameshuka, amerudi Misri, anaenda kuandika mkataba wa kujenga madaraja. Sisi watu wa Kwale tunasema umetuheshimu hasa kwa kuchagua leo kuja kupendua mwaka na sisi. Tumefundishwa na gavana wetu Salim Mvurya, kule kunakotoka wema turudishe wema. 2022 tutashikana na wewe unyo kwa unyo, tuwanyoroshe kama vile tumefanya Msambweni. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, sisi watu wa Pwani kwa miaka 57 tumetafuta kiongozi kinara wa sauti ya watu wa Pwani, lakini tarehe 15 Disemba tunataka kukufahamisha tumempata rasmi Mheshimiwa gavana wa kaunti hii Salim Mvurya. Tunakukabidhi uende naye Nairobi, akuwe deputy kwenye safari yako ya 2022. Salim Mvurya anaweza na sisi tuko nyuma yake. Kwale oye! Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki Kwale na Mungu wabariki viongozi wa Kwale. Asante.
Gavana Mvurya hoye! Feisal hoye! Timu Asela hoye! Mimi ndugu zangu natoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwanza.
Aliyetufisha hapa mchana wa leo na kuja kufanya hii sherehe. Shukrani yangu ya pili naipa Mheshimiwa Makamu wa Rais kuangalia kaunti zote 47, lakini akaangalia kaunti ya Kwale, kaunti 002, akasema anakuja arushe mwaka hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, twakushukuru, twasema asante. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nashukuru Mheshimiwa Gavana wetu mchapa kazi. Wewe uliposema Feisal alitosha, tulipoona kwa runinga alipokuja Karen, Mheshimiwa Gavana Mvurya alipokuja hapa na Deputy Governor, hawakurudi nyuma, wakamchukua Feisal, wakatuita, wakatukabidhi Feisal na tukafanya kazi, na kupitia kwako Mheshimiwa Makamu wa Rais twashukuru. Nataka niwaambie wenzangu wa Kwale, wenzangu wa Msambweni, hii safari ndio imeanza. Na hii safari ikiwa imeanza, sisi Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tumeanza mapema na tuko tayari mapema, tena mapema sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Kwale ni kwako, na kiwa ni kwako, nafikiria ulituonyesha mfano na Feisal, na Feisal tukamshika mikono miwili. Feisal amepita kupita. Likuwa rehearsal mheshimiwa, sisi hii kama Kwale County, sio sub county ya county nyingine, ni county kivyake ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Gavana Mvurya. Sisi ilikuwa tunataka tuwape lesson wale ambao huja hapa wakajitia mnazo wakaona Kwale ni yao. Kwale ni ya Salimu Mvurya na watu wa Kwale. Sisi ilikuwa tunataka tumpe Gavana Joe warning na tulimpa, na akaya akijua hii Kwale ni Kwale County ya kivyake. Sisi tuko tayari tena mapema. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais, uwe free na tunakupenda tu sana Kwale. Shukrani.
Assalamu alaikum. Mimi ninasema kwa ufupi tu maneno machache. Hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya tukaweze kuifurahia na kuishi ndani yake. Ninakumbuka hatua tuliochukua tukiwa tumeongozwa na kiongozi wetu wa Hustler Nation Chairperson, na tukaja kwako naibu wa rais, na tukaleta ndugu zetu wote pamoja waliokuwa wamesimama mahali hapa, na wakakubaliana kwamba wame step down kwa sababu ya Abdalla Bader ambaye ni mbunge wetu siku ya leo. Na ukatutuma naibu wa rais, ukatuambia ya kwamba nendeni muniletee kiti cha Msambweni sub county. Asubuhi ya leo ninakuhakikishia ya kwamba kazi tuliifanya vyema. Siku ya leo nataka kukuambia ya kwamba ushirikiano kupitia kwa viongozi wetu waliokuwa wakituongoza, tulishirikiana vyema, na ndio maana siku ya leo tunafurahia ushindi huu wa ajabu. Jipigieni makofi watu wa Msambweni, ni kwa sababu tumeona mkono wa Mungu. Kiongozi wetu naibu wa rais ako kwa sababu ya wale watu wako chini, nasi tunakuhakikishia siku ya leo kile kimetendeka Msambweni sub county is a clear indication of what is going to happen in 2022. 2022, naibu wa rais, State House for you is real. You are going to be the 5th president of the Republic of Kenya, and the devil can do nothing about it. God bless us all.
Kwale hoye! Msambweni hoye! Feisal hoye! Basi ndugu zangu, mimi nashukuru Mungu kwa kupata fursa hii ya pekee. Vile vile nimshukuru sana naibu wa rais wetu kwa sababu ya kuweza kujumuika nasi siku ya leo, ambapo Kenya hii ni kubwa sana, lakini amependa na amechagua kuwa na sisi siku ya leo ili kuadhimisha siku rasmi. Kwa kweli ndugu zangu, watu wa Msambweni waliweka kauli moja, waliamua, na katika maamuzi haya ndugu zangu, kazi hii ya kumchagua Mheshimiwa Feisal haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu mno, lakini kwa sababu ya ushauri wa kiongozi wetu, gavana wetu mstahiki Pamoja na Mama Achani na Brigedia Mashetani, mwisho tuliweza kuwa na kufaulu kukubwa kama mnavyoona. Ndugu zangu, mimi kitu nitaongea ni kimoja peke yake. Tumeamua ya kwamba tuchague kiongozi bali si chama, kwa sababu kiongozi ndio muhimu tunamtaka atuongoze. Na tumejua ya kwamba hata dini peke yake ndio inastahiki watu wastiki huko, lakini kama ni chama ukitoka sio haramu. Na tunakuhakikishia naibu wa rais, kuanzia tarehe 15 iliyopita mpaka kuendelea, sisi tutaunga mkono wewe 2022 uwe kiongozi wetu. Hasla hai, hasla hai. Basi ndugu zangu, nisingependa kupoteza muda kwa sababu wazungumzaji ni wengi. Leo ni siku ya furaha, furaha tunasema shukrani yote kwa kuja kwenu. Asanteni, Mungu awabariki.